Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu dhidi ya Raja Casablanca umemalizika salama. Matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, tumepoteza goli 3-1, lakini sisi kama Simba tunajivunia pakubwa aina ya mchezo ambao tumecheza. Of course kama timu ya mpira ukifungwa ama ukipoteza lazima uhuzunike, lazima uumie, lakini kwenye maendeleo ya klabu yetu, kwenye maendeleo ya timu yetu tuna jambo kubwa sana la kujivunia katika mchezo huo. Awali kupitia benchi la ufundi lilitangaza kwamba mechi hii ni mechi ya kipimo kuelekea hatua ya robo finali ambayo na kwenda kucheza hapo mwezi wa pili, mwezi wa 4. Kwa hiyo mechi hii dhidi ya Raja Casablanca walimu walikuwa wanaangalia ni kwa namna gani tunakwenda kucheza mechi yetu ya robo finali. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya mafunzo zaidi, mechi ya kutengeneza process kuelekea katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo vitu vingi tumejifunza katika mchezo huo, na kiufundi of course walimu watazungumza ni vitu gani ambavyo wamejifunza, lakini kwa upande wetu kama Simba kiujumla ni kwamba tumejifunza ya kwamba hii ni Champions League, ni mashindano makubwa barani Afrika. Unapaswa kuwa na uhakika wa kila tukio lako ambalo unakwenda kulifanya. Ukitazama mchezo wetu dhidi ya Raja Casablanca, Raja Casablanca walifanya mashambulizi manne hatari kwa maana ya shots on target. Katika shots on target 4, 3 zilikuwa magoli. Maana yake ni kwamba wao wenzetu wapinzani wetu walikuwa na accuracy ya 100%. Kila walichokifanya kilizaa bao. Kwa upande wetu Simba tumetengeneza mashambulizi mawili ya hatari kwa maana ya shot on target. Katika mawili ya hatari, moja limezaa bao. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani katika ili uweze kufanya vizuri katika mechi ya Champions League, hasa hatua kama hizi, ni lazima uwe na uhakika wa jambo lako kwa 100%. Lakini ukiangalia mechi nzima ya jana, ukiwasikiliza watu wanavyozungumza, lawama anapelekewa mtu mmoja. Maana yake ni kwamba kama timu tulifanikiwa pakubwa, lakini individuals error, makosa binafsi ya mtu ndio ambayo yamegharimu timu. Na hii ni kitu cha kawaida kwenye football. Kuna wakati lazima ufanye makosa ili mpinzani wako aweze kunufaika na haya makosa. Ndio maana nasema football ni game of mistake, ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo makosa ambayo tuliyafanya katika mchezo huo yametugharimu, na sisi kama Simba kosa la mchezaji mmoja linakuwa ni kosa la timu, linakuwa ni kosa la Simba, ndio ambalo limetugharimu sisi kama Simba kwa ujumla. Kwa hiyo kwa upande huo tumeshafunika ukurasa, na tuwaombe mashabiki wetu, tuwaambie tu kwamba lengo limetimia ambalo ilikuwa ni kufuzu robo finali. Tumefanikiwa kufuzu robo finali, tunajipongeza kwa hilo. Na niwaambie tu mashabiki tuwe makini sana katika wakati huu. Wapo wengi wanaobeza, lakini wanabeza ili kutusahaulisha kwamba tumefuzu robo finali. Katika timu ambazo zilikuwa zinashiriki hatua hii ya Champions League, Simba ni miongoni mwa timu 8 pekee ambazo zimekwenda robo finali. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni kazi kubwa ambayo tumeifanya, na sasa focus yetu ni kuangalia zaidi tunakwenda kufanyaje katika mchezo wetu unaofuata wa robo finali. Lakini ukiachilia mbali masuala ya kiufundi katika mchezo huu ambayo yana wigo mpana ya Mwalimu Robertinho pamoja na Mwalimu Mgunda kwenda kuyazungumzia, lakini kwa upande wetu sisi kama watu wa media, yapo mengi ambayo tumejifunza katika mchezo huo na tungependa kushare na mashabiki wetu ili tuchukue kama somo twende tukafanye katika mechi zetu. Wote tunakubaliana ya kwamba Raja Casablanca ametuzidi katika maeneo mengi. Kwenye miundombinu ametuzidi, yuko mbali sana. Tumetembelea facilities zao, wako very superb, very organized. Lakini kwenye timu yao tumeona vile vile ambavyo wana vipaji vya world class players, kwa hiyo wako mbali vile vile. Lakini vile vile kwenye eneo la ushabiki nako wametuacha mbali kweli kweli, na asiyekubali kujifunza kwa mwenzie huyo ni mtu mfu. Na sisi kama Simba tunakubali kujifunza kwa Raja Casablanca.
Uwanja wa Mohammed wa Tano ni moja kati ya viwanja vikubwa na viwanja hatari sana barani Afrika. Sisi kama watu wa media tumefurahi jana kuandika historia ya kwenda kushuhudia uwanja huo, kwenda kuiona Simba yetu ikicheza katika uwanja huo. Ni uwanja wa moto kweli kweli. Mashabiki wake yani kuna mashabiki wa mpira wa miguu alafu kuna mashabiki wa Raja Casablanca. Ni mashabiki wenye yani ni crazy fans, ni mashabiki ambao wana hatari kwenye kushangilia. Sasa jana nilikuwa nachukua notes kuangalia ni kwa namna gani wenzetu wanafanya kwenye eneo la kushangilia ili na sisi tuweze kufanya katika eneo letu la kushangilia. Namna ambavyo wanashangilia wanakufanya hata mpinzani wakati mwingine unaenjoy, kwa sababu vitu vinakuwa vimepangiliwa mwanzo mwisho. Kwanza wana jukwaa lao maalum la kushangilia ambalo linaitwa Ultra Rajas. Hilo ni jukwaa ambalo watu wake hapo kwanza wanavaa sare eneo hilo, lakini kama haitoshi eneo hilo hakuna kukaa. Katika eneo hilo ama jukwaa hilo la Ultra Raja wenyewe wanaimba na kushangilia mwanzo mwisho, na ni jukwaa ambalo lina watu wengi, si chini ya watu 15,000 ambao wanakaa kwenye jukwaa moja. Kwa hiyo wakipiga kelele, wanapiga kelele moja ambayo inasikika uwanja mzima. Tofauti na ambavyo tulikuwa tunaambiana awali ya kwamba uwanja mzima unaimba. Of course inatokea some moment uwanja mzima unaimba, lakini wakati mwingi majukwaa mengine yanakuwa yamenyamaza na lile jukwaa la Ultra linakuwa linaimba mwanzo mwisho. Cha kwanza ambacho tumejifunza, mechi ya jana ukitazama ilikuwa ni mechi ambayo Raja ameshafuzu na Simba ameshafuzu. Yaani kwa lugha nyepesi sana ni mechi ambayo ilikuwa haina umuhimu kivile, lakini mashabiki wa Raja walikuja wengi. Hili ni somo la kwanza. Simba sisi mashabiki wetu, mechi kama haina umuhimu kama ile ambayo tayari tumeshafuzu na nini, watu huwa hawaji wengi. Tatoa mfano mechi yetu ya kwanza dhidi ya wale wa Malawi, Nyasa Big Bullets, baada ya kushinda kule goli 3, mechi ya nyumbani mashabiki hawakuja wengi, kwa sababu wengi walishaamini ya kwamba tayari timu imeshafuzu kwenda hatua inayofuata, kwa hatuna sababu ya kwenda uwanjani. Mechi iliyofuata dhidi ya Di Agosto, baada ya kushinda goli 2 kule, mechi ya marudiano hapa nyumbani, mashabiki hawakuja wengi. Wengi waliamini tayari Simba imeshafuzu, kwa hakuna haja ya kwenda uwanjani. Ni tofauti na mashabiki wa Raja, pamoja na kwamba timu yao ilikuwa imeshafuzu na mchezo ule ulikuwa hauna athari yoyote katika msimamo wa kundi letu, lakini bado mashabiki walikuja kwa wingi. Kwao wao inapocheza Raja, wao ni wajibu wao na jukumu lao kwenda. Ni tofauti na sisi ambao tunachagua moment, mechi hii niende, mechi hii nisiende, mechi hii ina umuhimu, mechi hii haina umuhimu. As long as Raja anacheza, as long as Simba anacheza, maana yake ni mechi ambayo shabiki unapaswa kuja uwanjani, na sio tu kuja ukarelax kwamba mechi haina umuhimu, unakuja kufanya kazi. Mashabiki wa Raja ambacho sisi tumekiona ni kwamba wanakwenda uwanjani na wenyewe kufanya kazi, yaani wachezaji wanafanya kazi na wao wanafanya kazi ya kuimba na kushangilia mwanzo mwisho. Kwa hili ni somo la kwanza ambalo tumelipata katika mchezo huo dhidi ya Raja, na tukasema wacha tuwaletee watu wetu ili tuweze kujifunza. Somo la pili ambalo tumejifunza katika mchezo huu katika eneo la ushangiliaji, mwenyeji hapaswi kupata raha ya aina yeyote ile katika mchezo. Wakati timu yetu inaingia kwa mara ya kwanza uwanjani, tunaita pitch feeling, kwenda kuangalia uwanja kwa sababu hatukufanya mazoezi katika uwanja wa Mfalme, uwanja Mohamed wa Tano. Kwa hiyo jana tulikuwa na muda wa kuingia kwenda kuangalia uwanja, pitch feeling. Walivyoingia tu, mchezaji wa kwanza alivyokatiza kutoka dressing room, uwanja mzima ulisimama na kutuzomea. Ukizomewa namna hii, kama hauna maturity ya kutosha kwenye mpira, lazima utatoka mchezoni. Na hii wanakupa message ya kwamba umeingia chaka la Raja, umeingia mahala pabaya, umeingia mahala pagumu. Ni ujumbe ambao kwanza unafikishiwa na mashabiki ya kwamba huku ulikoingia hapakufai. Kwa hiyo tukazomewa kwa muda kama wa dakika 2 hivi, wakati wachezaji wanazunguka kwa ajili ya kuangalia uwanja, mashabiki wanazomea mwanzo mwisho, na timu ikatoka. Wakati tunaingia vile vile, wakati tunaingia kwa ajili ya kupasha misuli, na sisi ndio tulikuwa wa kwanza, Mashabiki wakatuzomea vile vile tena kwa nguvu kubwa zaidi. Huu ni ujumbe ya kwamba hapa mmekuja mahala si sehemu salama kwa upande yenu. Kwa hiyo hili ni muhimu na sisi wanasimba tukalichukua ya kwamba mwenyeji anapaswa, mgeni anapaswa kuhisi ya kwamba kweli yupo ugenini. Lazima aone ya kwamba ameingia Benjamin Mkapa na ni kwa moto kweli kweli. Lazima umfikishie huo ujumbe. Hilo ni somo la pili. Lakini somo la tatu ambalo tumelichukua pale kwamba sisi vikundi vyetu vinacheza sana, nacheza sana staili nyingi nyingi. Of course ni kitu kizuri, it's unique. Lakini wenzetu wanaimba muda mwingi sana kuliko kucheza. Na kinachotakiwa katika uwanja ni makelele zaidi. Kucheza mtacheza watu wachache kwa sababu mnafahamu staili zenu na miondoko yenu, lakini kinachotakiwa sana ni kuimba. Kucheza wana staili chache tu za mikono, kupiga makofi, na kuna muda wanaonyesha mikono namna hii kwa pamoja, na staili nyingine ya kucheza wanasimama wote pamoja, wanashikana mabega alafu wanarukaruka, ama wanakaa kawaida tu hivi wanarukaruka. Kwa hiyo muhimu kwa sisi kama Simba ni kuboresha zaidi nyimbo zetu, watu waweze kuziimba. Unajua ukiimba unaweza kawa umekaa huku unaimba sauti ikatoka. Na kinachomtisha mpinzani wako ni kelele na sio kucheza. Kucheza hakuoni, lakini ukiimba atasikia tu kwa sababu masikio hayana mipaka. Somo jingine la nne ambalo tumelipata, na nikwambie tu masomo ni mengi kwa sababu tulikuwa katika uwanja wa kihistoria na sisi kama watu wa media tukaamua kutenga muda kujifunza zaidi, na nikasema tutakuja kushare na wanasimba wenzetu, tuchukue hili kama somo. Somo la nne, timu yao ikishambuliwa. Kama mnakumbuka dakika 8 ilipigwa kaunta moja, Kibu akawa anaondoka na mali. Wakishambuliwa Raja Casablanca, wote kwa pamoja wanazomea kweli kweli, wanakuchanganya hata wewe ambaye unakimbia na mpira. Kama hauna uzoefu lazima utapoteza tu hiyo boli, kwa sababu unakutana na atmosphere tofauti. Simba sisi tukishambuliwa ndio huwa tunashika roho, mama yangu itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Lakini wenzetu wakishambuliwa pale ndiko wanapata nguvu ya kumchanganya mpinzani. Kona ikipigwa kwao wanapata nguvu ya kushangilia ili kuwavuruga pale msio na utulivu kwenye ile kona. Faulo ikiwa inapigwa kuelekewa kwao, hasa katika eneo lile la mwisho la kwenda kwenye goli lao, wanazomea kwa nguvu, wanashangilia kwa nguvu ili kukuvuruga usifanye vizuri kwenye hiyo kona ama kwenye hilo shambulizi. Kwa hili ni somo muhimu sana ambalo tunapaswa kulichukua, kwa sababu ukimzomea mtu unaweza ukamchanganya na inakuwa ni advantage kwa upande wenu. Somo jingine ni kwamba kila tukio lina muda wake uwanjani, na hii inaonyesha ni kwa namna gani wako very very organized. Tukio yanakwenda kwa mpangilio. Kwa mfano tukio la kupeperusha bendera lina muda wake. Timu wakati inaingia wanajua wanafanya nini. Timu ikiwa inashambulia, of course imeshazungumza, wanajua wanafanya nini. Kuna ujumbe mbalimbali wanakuwa wana display kupitia vibendera mbalimbali ambavyo wanakuwa wamevigawa. Of course chini kunakuwa kuna watu wawili ambao wanaongoza namna ya kuonyesha vile vikaratasi na nini, lakini ni ishara ya kwamba hawa wamejipanga na wanajipanga na wanajua nini wanapaswa kufanya. Kuna muda ulifika dakika za mwisho mwishoni, watu wote wakaonesha scarf, uwanja mzima kwenye lile jukwaa lao wakaonesha scarf. Ni ishara ya kwamba muda ambao walipanga kuonesha scarf ulifika. Lakini kuna muda vile vile walikuwa jukwaa moja linaanzisha wimbo, jukwaa jingine wanaitikia, maana pale kuna majukwaa kama manne hivi. Jukwaa moja wanaanzisha jukwaa kuu, jukwaa hili hapa linaitikia, jukwaa la kule linaitikia, la hapa linaitikia, alafu wanakuja kumalizia kwenye jukwaa kuu. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani wamefanikiwa kuwa na tabia moja. Na hii tabia imeweza kujengeka katika timu ya Raja Casablanca kwa sababu wanafanya hivi kila siku.
Kwa sababu wanakuja kila mechi. Kama tutaendelea na tabia ya kuchagua mechi, maanake ni kwamba mechi hii ukija, mechi ijayo usipokuja, tayari unakuwa mgeni. Kwa hiyo kama tunakuwa na utamaduni wa kuja kila mechi, ni rahisi kuwa na matukio kama haya, ni rahisi kuwa na mfumo wa pamoja wa kushangilia, kwa sababu watu tumeshazoeana. Ukiwaangalia Raja ni watu ambao tayari wameshazoeana. Lile jukwaa lao la Atra Raja lilijaa sana. Huku kulikuwa kuna mapengo mengi, lakini watu hawataki kukaa kwenye nafasi, wanakuja kukaa kwenye jukwaa ambalo wanaamini wanakwenda kutoa mchango kwenye timu yao. Kwa hiyo haya tu ni baadhi ya mambo ambayo nimejifunza ama tumejifunza mimi na wenzangu Watanzania wote ambao tulikuwa pale uwanjani jana. Tulienjoy namna ambavyo wenzetu wanafanya, namna ambavyo wenzetu wamejipanga, na kila mmoja kwa nafasi yake ameahidi ya kwamba anakwenda kutoa elimu hii ili tuweze kufanikisha eneo zima la ushangiliaji. Baada ya kuelezea hicho ambacho tumejifunza katika mchezo huo wa Raja, sasa tuje kwenye maendeleo ya timu. Baada ya mchezo wetu wa jana, kikosi hii leo kinapumzika na majira ya saa 6 tutaondoka hapa hotelini kuelekea airport katika uwanja wa Mohammed wa tano airport hiyo, na saa 10 kamili tutaianza safari ya kutoka Morocco Casablanca kuelekea Uturuki. Uturuki pale tukifika tu moja kwa moja tunafanya connection, tatoka Uturuki na kwenda Ethiopia. Ethiopia pale tutalala, na kesho yake kwa maana ya Jumapili ya tarehe 2 itakuwa ni safari ya kutoka Ethiopia kurudi nyumbani Tanzania. Tukirejea nyumbani Tanzania, vijana watapumzika kidogo kwa sababu ya uchovu. Safari yetu ya kuja huku haikuwa rafiki sana, ilikuwa na panda shuka za hapa na pale, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Na tukisha wasili Dar es Salaam tutapumzika, na baada hapo moja kwa moja tutaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Ihefu, na baada hapo itakuwa ni maandalizi kwa ajili ya mechi nyingine ambazo ziko mbele yetu. Tuna Ihefu back to back, tuna Ihefu kwenye kombe la shirikisho. Of course ni moja kati ya mechi ngumu sana, kila mmoja anafahamu ubora wa Ihefu kwa siku za hivi karibuni. Timu yao ina wachezaji wenye quality kubwa. Timu wachezaji wote ambao wako Ihefu ni wachezaji ambao wameshafanya vizuri katika timu kubwa mbalimbali za ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo wote wako Ihefu na wamefanikiwa kutengeneza timu nzuri, timu ngumu na timu bora. Na kwa hiyo mechi yetu ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni moja kati ya mechi ngumu sana ambayo tunakwenda kucheza, lakini cha kusema tu ni kwamba tuko tayari kwenda kukabiliana na Ihefu, na malengo yetu yako very clear, ni kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Tumepoteza mwaka jana ubingwa, hatuko tayari kupoteza mwaka huu. Baada ya kumalizana na Ihefu, tuna mechi nyingine vile vile ya Ihefu ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara nyumbani kwao Mbarali. Nao ni mechi ngumu kweli kweli. Kule Mbarali wengi wamefungwa. Kwa hiyo wanatusubiri na sisi kwa hamu waende wakatimize azma yao, lakini tunawaambia tu we are Simba Sports Club na tuko tayari kucheza katika uwanja wowote. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndiyo ratiba ya mnyama kutoka Morocco kurejea nyumbani Tanzania.